Nakupatia fursa, nafasi ya ama kumpatia yule ambaye ni mtazamaji na mpiga kura wa Likoni sera zako ambazo labda tofauti kabisa na labda za hao ambao walikubwaga mwaka 2013, 2017, labda sera tofauti ambazo labda umezipatia kipaumbele katika ajenda zako ni zipi tofauti na hawa ambao wamekuwepo, na labda wewe ukiangalia Likoni tatizo ni lipi, na katika siku 100 za kwanza, ikiwa sisi twakuombea kwamba utakuwa mbunge come 2022, siku 100 za kwanza labda ni masala gani inapokuja katika ajenda zako ambazo utazipatia kipaumbele katika kuzitekeleza katika eneo bunge la Likoni?
Naomba katika ndani ya siku 100 na hili nalituma kwa shule zetu 18 ambazo zimesimamiwa na serikali, shule za primary Likoni.
Likoni. All right.
Tutazungumza na walimu wakuu wote, tutathmini ni gharama ya kiasi gani wanahitaji kuweza kupatiana elimu kwa watoto wetu. Tatizo la mwalimu mkuu sio ada ya mwanafunzi. Tatizo ni la mwalimu mkuu ni kupata pesa za kumwezesha kuendesha shule. Nikipata takwimu mathalan kwamba kila shule inahitaji shilingi milioni 2 kila mwaka kuendesha elimu,
na kwamba katika hicho kipindi hakuna mwanafunzi atatumwa nyumbani ati akatafute karo.
Jukumu langu kama kiongozi ni nimtafutie milioni 2.
All right.
Nimpatie, nimwambie sasa milioni 2 hizi, acha watoto wa shule wa Likoni wasome.
Thank you.
Make mtihani sio ada. Ada ni yule mwalimu mkuu apate pesa za kumwezesha kuendesha shule.
All right.
Tunaingia ndani ya mada halisi ya mwanafunzi na shule na gharama. Ikiwa anahitaji milioni 2, naambia basi sikiza, nimepeana pesa hizi, kwa hivyo mwaka huu haupaswi mtoto yoyote kumregesha nyumbani. Si nishakupatia pesa. Nitaongea na watu wengine kama ni pesa nyingi ambazo haziwezi patikana ndani ya CDF, nipate wafadhili, niwaambie shida yetu Likoni ni moja, mbili, tatu, naomba munichangie hizi pesa tuwapatie hizi shule ili shule ziweze kuendeshwa kikamilifu. Inauma. Mtoto amerauka, mama amehangaika, unamregesha mtoto nyumbani kwa sababu ya 500. Shilingi 500 unampotezea yule mtoto matumaini ya kimaisha kwa sababu ya 500. Kwa sababu ya shilingi 1000 unamwacha mtoto anakaa nyumbani, unamdhalilisha. Matumaini ya ule mtoto unayamaliza kwa sababu gani? Ya 500. Kwa hivyo ni jukumu langu ndani ya siku 100 kwanza ni tathmini hizi shule zinahitaji pesa ngapi kuendeshwa. Alafu sasa tukae kwenye mikakati, hizi pesa tunazipata namna gani? Shule za serikali ni shule za umma, sio za biashara, hazihitaji faida, lakini zinahitaji kwamba gharama zao ziwe zaweza kufidiwa. La pili,